Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, inakubalika kupooza swaumu kwa kuoga au kujimwagia maji kichwani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila ya shaka kabisa inakubalika kupooza saumu kwa kujimwagia maji kichwani, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoisimulia Alimamu Abu Daud katika Sahihu Abi Daud, katika sahihi yake hadithi nambari 2072, ya kwamba masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesimulia na wamesema, laqad raaina an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil'arji, tulimuona siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa maeneo ya Al-Arji, yani maeneo yaliyo karibu na haram ya Makka Al-Mukarrama. Alikuwa akifanya nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya mchana wa Ramadhan, jua la utosini, tena jua kali kupita maelezo? Alikuwa akifanya nini? Kana yasubbu ala rasihi lmaa wa huwa saimun min alatash. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanasema tumemuona akijimwagia maji kichwani mwake ili hali amefunga kutokana na kuzidiwa na kiu. Subhanallah, imo hiyo, inakubalika hiyo. Ukiona saumu kali, jimwagie maji kichwani. Hadithi sahihi ni tukio alilolifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ameipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2072. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.